Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu nyumbani, karibu na karibu tena, njoo tukujuze kile ambacho kimetufikia. Taarifa za uhakika kweli kweli. Kocha wa klabu ya Yanga ameshaagwa na viongozi wa timu hiyo na amesha sepa ndani ya timu hiyo, na sasa yuko zake Egypt na amepata timu Egypt na amekula mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia timu yake mpya, huku mshahara wake bwana akiwa analipwa mara mbili ya ule ambao alikuwa analipwa ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo sasa rasmi klabu ya Yanga itaingia tena vitani kumwania kocha mwingine mpya wa kuja kukifundisha kikosi hicho, na jina pia la kocha mpya tutakuletea. Lakini kabla sijaendelea na bwana Steven Mapunda hapa, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Tan Nice Pool Table. Mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri, bora, bomba na za kisasa, zinapatikana kulingana na okoto lako. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kujipatia bidhaa bora kwa gharama nafuu mno. Steven Mapunda, uko vizuri
Mimi niko vizuri.
bwana? Kocha amefanya mambo mengi sana, lakini Yanga amekubali aondoke, wanataka kocha mwingine, na kocha sio kwamba labda alipenda baada ya kuona Young Africans hawana habari naye na Yanga hawakumpa ofa yoyote ya kubaki, lakini kocha huyu alikuwa mzuri, Steven Mapunda.
Yeah.
Hebu tutazame hivyo kwanza, tupige story kwanza kabla ya kutazama dili hilo. Kocha huyu alikuwa mbaya kwani Steve?
Hapana, ukiangalia namba zake zilikuwa ziko zinavutia kwelikweli.
Yes.
Ukiangalia toka afike Dar es Salaam Young Africa, michezo yote ambayo ameicheza hajaweza kupoteza hata mchezo mmoja, na sehemu ambayo unaweza ukahesabu kwamba aliweza kupata, yani kupoteza, ni kupata suluhu ya kuto kuruhusu goli, yani anapata suluhu kwamba yeye hapati goli na wala yeye haruhusu goli dhidi ya JKT Tanzania.
Yeah, bwana huyu hajawahi kufungwa huyo. Ndio. Yeah. Yes. Okay.
Na hiyo ikumbuke kwamba ilikuwa ni mechi yake ya pili toka ajiunge na Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa bado kuna pattern fulani za timu alikuwa bado hajazigusa sawa sawa. Lakini baada ya gari kuwaka kutokea hapo hakuwahi kupoteza mchezo hata mmoja. Aliweza kukusanya pointi za kutosha kwenye NBC Premier League, aliweza kukusanya pointi za kutosha kwenye CRDB, lakini pia alikwenda kwenye mashindano ya Muungano kule visiwani Zanzibar, napo pia aliweza kukusanya pointi za kutosha.
Ndio. Yes. Okay.
Ingawaje mchezo mmoja ambao uliweza kumpalia mchezo wa nusu fainali kuelekea fainali kwenye kombe la Muungano, aliweza kupita kwa njia ya mikwaju ya penalty kwa mistake ambayo ilifanywa na Abu Twalib Msheri, nafikiri unakumbuka.
Yeah.
Ile at least kidogo aliweza kumaliza dakika 90 akiwa na sare ya goli 1-1.
Yes.
Lakini ukiangalia michezo mingine yote ambayo amewahi kucheza, ukiondoa hii michezo miwili wa Zanzibar ya sare ya 1-1 na baadaye aliibuka kwa mshindi na JKT Tanzania.
JKT Tanzania. Yes.
Kwa hiyo amekuwa ni kocha bora sana katika viunga vya Jangwani. Lakini pia hata ukiangalia katika makocha ambao wamepita, ukimuondoa Nasreddine Nabi waliyemfuata, ukianza na Miloud, ukianza na Miguel Gamondi, ukija kwa Sead Ramovic, na yeye mwenyewe binafsi, yeye ndo anahesabika kuwa ni kocha mwenye mafanikio makubwa zaidi aliyowapita wote.
Yeah. Yes.
Lakini pia ukimchukua na Nasreddine Nabi pia naye pia ukija kwa kwenye mafanikio, Nabi anakuja anawekwa pembeni kwa sababu ya fanikio moja tu la kuweza kuifikisha Dar es Salaam Young Africa hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Hilo ndo kitu ambacho kinampa ukubwa kidogo, na ndio maana unakuta katika ulinganifu unaomtoa Nasreddine Nabi unaweka makocha baada ya Nasreddine Nabi hao ambao waliofuata, inaonekana kwamba yeye ana mafanikio makubwa zaidi. Ukimwangalia Miguel Gamondi, yes, aliwahi kuchukua ngao ya jamii, aliwahi kuchukua ligi, aliwahi kuchukua CRDB, yes of course tunakubali.
Yes. Ndio.
Lakini kocha huyu ameingia, amekuta tayari ngao ya jamii imeshachukuliwa, lakini makombe yaliyofuata baada ya ngao ya jamii yote yamechukuliwa mikononi mwake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kwa jinsi gani performance yake ilikuwa bora kweli kweli. Na pia mimi nadiriki kusema kama kocha huyu angeweza kuwa selected mapema kwenda katika michuano ya kimataifa, kwa sababu kuna baadhi ya mechi ambazo Yanga walipoteza ni katika tu matumizi mazuri tu ya selection ya kikosi, lakini pia matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani.
Yes. Akiwa
Ukiangalia mechi anapoteza dhidi ya Al Hilal, ni mechi ambayo itakiwa apate matokeo.
Yes.
Mechi anapoteza kule nchini Algeria, MC Alger, itakiwa apate matokeo pia. Mechi ambayo anakuja kupata suluhu hapa nyumbani itakiwa apate matokeo. Na kutokana na ukubwa wa kikosi alichokuwa nacho, ubora, lakini pia na maandalizi ya kikosi kutoka kwenye pre-season, Kama Miloud angekuwa amewahi kikosi mapema, mimi naamini kwamba hata kimataifa pia angeweza kuandika alama ya kutosha kabisa. Lakini itoshe kusema kwamba kwa haya ambayo ameyafanya ndani ya Dar es Salaam Young Africa yalikuwa ni makubwa na yanaweza kuandikwa kwa wino wa dhahabu.
Yeah. Bana, tujuze sasa moja kwa moja tusipoteze muda, ni timu gani kule Egypt ameipata? Wana Data Sports nafikiri ndio kitu ambacho wanakisubiri kwa hamu kweli kweli, wanataka kuelewa kocha lao, kocha la vikombe, kocha ambalo limekuja na maajabu yake bila kufunga. Unajua historia imeandika Historia hii inadumu milele na milele kwamba kuna kocha alipita kwenye klabu ya Yanga anaitwa, na yeye amecheza michezo yote ya ligi kuu bila kupoteza.
Kabisa kabisa. Ndio. Miloud Hamdi. Hata mchezo mmoja.
Umenipata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Hiyo historia itaandikwa.
Yaani michuano yote, yani zungumzia michuano yote ambayo amesimamia yeye, hajawahi kupoteza.
Yeye hajawahi kufungwa kwenye kikosi cha Yanga kama kocha. Yaani toka ajiliwe Yanga mpaka anaondoka hajawahi kufungwa.
Na
Alafu mabosi wa timu hawajaridhishwa na uwezo wake.
Yaani unajua iko vipi? Ukiongea hata na Ally Kamwe anakuambia kwamba yule Miloud yani hajawahi kufungwa hadi mazoezini. Yaani kwa maana yake kwamba yani yeye hata wakiwa na siku moja kukiwa na program ya full game.
Ila Mapunda.
Mimi nakwambia kukiwa na program ya full game, yani yeye ndo anachukua timu yake, ndo anaipanga yeye.
Yes.
Yaani kocha msaidizi kikosi chake na yeye kikosi chake.
Na yeye na kikosi chake.
Yeye hajawahi kupoteza hata siku moja.
Du.
Unaambiwa yani kuna siku wakaona kwamba huyu anajipendelea, yeye akasema basi mimi nipeni mabeki wote. Akapanga mabeki wote, akawachukua wote mabeki, afu forward akamweka nani, yani akamweka huyu beki namba 3 huyu. Nani Isaka Boka ndo akawa namba 9 pale na akatupia.
Shadrack Sakaboka. Yeah. Na bado hajafungwa.
Na bado hajafungwa. Golikipa golini Diarra, Shedrack Isaka Boka katupia. Aliwakimbiza wote. Hiyo clip ilitembea sana mbona? Aliwakimbiza wote paka mwenyewe Diarra akashangaa, akaenda akatupia.
Du.
Ukocha alivyokuwa na baraa, lakini mabaraa yote ambayo ameyafanya bado viongozi wakasema kwamba haitoshi.
Sawa. Bado watu wakaona hatoshi.
Na hii inasindikizwa na kauli ya rais wa Dar es Salaam Young Africa walipokuwa wakisherehekea ubingwa pale viunga vya Jangwani. Alisema, jamani wananchi, si mnatuamini?
Yes.
Sisi tukitoa mtu jua anayekuja ni bora zaidi aliyetoka.
Tunaleta ni mtu zaidi.
Yaani ukiona mtu anaondoka basi ujue tunamleta aliye bora zaidi. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuangalia, nafikiri ngoja kidogo friji likubali kugandisha.
Yes.
Lakini huyo kocha ambaye Yanga wameweza kumselect
Tutaleta jina lake hapa, tutalileta jina lake hapa. Bana, tunaendelea sasa na kipindi chetu na tunaendelea pale tulipoishia, kwa sababu sasa tunakwenda kukupa majina ya timu ambayo yupo mwalimu wa klabu ya Yanga, mwalimu wa zamani Hamdi wa klabu ya Yanga, kwa sasa hivi kwa zake Egypt.
yes.
Lakini wakati tunasubiri kuendelea hapo, na mimi nakujuza ya kwamba unaongea na MC Cisco hapa, MC mzuri ambao unaweza kumwamini kwenye sherehe yako yoyote ile, akafanya kitu kikawa kitu kweli kweli, na huduma nzuri ya muziki MC, lakini bila kusahau picha pamoja na video. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba nina huduma ya gari nzuri kwa ajili ya maharusi, lakini kama itoshi bwana, ukihitaji kufanya kazi na mimi nitakupatia maids ambao watasherehesha sherehe yako ikanoga kweli kweli, lakini nitakupa champagne za ofa kwa gharama nafuu. Lakini ili unipate mimi, nipigie simu kupitia namba yangu ya kiganjani. Tafadhali usinipigie simu kuniuliza mambo binafsi ya wewe kutaka kujua mambo mengine. Hii simu ni ya kazi, ni kwa ajili ya kazi za MC au na biashara yako nataka utangaze na sisi kupitia vipindi vyangu ambavyo navifanya, basi unaweza kunipigia kupitia namba ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044 0782 055 044.
Ni 0782 055 044. Piga namba hiyo kwa ajili ya kunipa kazi ya MC ama kutaka kutangaza biashara yako kupitia sisi. Bana, Mapunda, sasa tujuze, kocha wa klabu ya Yanga ametumikia Egypt, nimewapa kodi lakini watu hawajui ni timu gani, na mkataba tumegusia tu kidogo na mwaka mmoja, na mshahara pia tumegusia kidogo, lakini tufungulie kila kitu hadharani.
Ndio. Miloud Hamdi, kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africa aliyowapa mataji matano, kwa maana kwamba yeye mataji manne mikononi mwake, taji moja lilikuta la Miguel Gamondi.
Yes. Ndio.
Amefanikiwa kujiunga na timu ya Ismailia ya kule nchini Misri.
Okay. Yes, very sure.
Ni Ismailia ni timu ambayo iko familia sana East Africa kwa sababu ishakuja mara kadhaa kucheza na Simba, ishakuja mara kadhaa kucheza na Yanga, Kwa hiyo pia ni timu ambayo inafahamika sana katika michuano ya Confederation, lakini pia michuano ya Champions League kwa upande wa Afrika ni timu ambayo inafahamika sana, ila kwa siku za hapa karibuni imeonekana kidogo imeweza kupoa katika ubora wake, lakini ukweli ni kwamba Ismailia ipo katika matengenezo ya kikosi chake na kwa sasa inataka kuweza kuvunja ule unyonge, kwa sababu ukiangalia siku za hivi karibuni tuliwaona katika top 5 wanajitokeza hadi Al Masry.
Yes. Yeah. Ndio.
Ukiangalia Al Masry kwa ukubwa waliokuwa nao haulingani na Ismailia.
Ismailia.
Mfano kama kuna timu inaitwa Future kwa ukubwa waliokuwa nayo haufanani na Ismailia. Kuna timu inaitwa Pyramids ambayo ni mabingwa wa Afrika safari hii, ukubwa waliokuwa nao Pyramid haufanani na Ismailia.
Yes.
Ismailia ni timu yenye historia kubwa sana katika jiji la katika nchi ya Misri, na yeye ameenda huko.
Okay.
Lakini pia kitu kingine bwana Sisco ambacho watazamaji wako wanatakiwa waweze kujua, huyu Miloud Hamdi amekuwa ni kocha wa mikakati sana. Ukimwangalia jinsi alivyo, ndoto yake yeye ni kwenda mbele zaidi, na yeye matazamio yake alikuwa anataka aende nchi za Saudia kwa kina Cristiano Ronaldo akafundishe soka kule.
Okay. Analenga pia mtee yule bwana, kwa sababu anajua akienda timu za Saudia kule wakikuwekea fedha kweli, lakini hata hapo Ismailia si amewekewa fedha mara mbili ya ile ambayo alikuwa analipwa Yanga.
Yeah. Yes, haya ndo malengo yake. Yeah. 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 Yes, amewekewa mara mbili, alikuwa analipwa Yanga, lakini Yanga alipewa miezi 6, pale Ismailia akapewa mwaka mmoja.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia unamuona kwamba ni mtu wa namna gani ambaye ananusia nusia. Naamini Ismailia msimu ujao akifanya vyema, ikiweza kufanya vyema, either ataongeza mkataba mwingine pale kwa dau kubwa zaidi, au itakuwa ni daraja yeye kwenda katika malengo yake mengine ambayo yeye anatazamia zaidi.
Yes. Yeah. Sehemu nyingine.
Lakini yeye shauku yake kubwa, na hata yeye mwenyewe amesikia akisema anatamani kwenda kufundisha nchi za Saudia.
Lakini Mapunda, liko swali mimi najiuliza na watazamaji wa Data Sports huenda watusaidie. Yeye ni kocha mzuri sana Miloud.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mnanipata vizuri? Kwa nini apate mkataba mkubwa? Young Africans wakampa mkataba miezi 6. Umeisha, mabosi wakasema vizuri, umetupa makombe lakini hatuna haja ya kuendelea na wewe. Hawajampa ofa yoyote, ijapokuwa yeye alikuwa anaitaka ofa kwa sababu dakika za mwisho mwenyewe aliridhia kweli kweli na aliona fahari kubaki kwenye ardhi ya Tanzania. Ametoka amekwenda Ismailia, amempa mkataba wa mwaka mmoja.
Unajua sasa hivi kitu ambacho kinasumbua zaidi tofauti na miaka ya nyuma ni nini? Zamani tulikuwa tunaona wachezaji peke yao kwa timu, kwa nchi ambazo za Afrika zilizoendelea, wachezaji peke yao ndio wanakuwa na mawakala.
Yeah. Okay.
Lakini sasa hivi unakuta hadi upande wa mabenchi ya ufundi pia kunakuwa na mawakala wa kuweza kuwatafutia kazi sehemu mbalimbali.
Sawa.
Management ya Miloud kitu ambacho ilikuwa inatazamia ni kitu cha tofauti sana na maisha ambayo yalikuwepo hapa Tanzania.
Yeah.
Utakumbuka kwamba Yanga walimtoa kutoka klabu ya Singida Black Star.
Yes.
Alikuwa Singida Black Star kabla hajawatumikia wale, Yanga ndipo alienda kumtoa.
Pale alikaa kipindi kifupi.
Yes.
Yaani rekodi aliyoiweka pale.
Sana sana. Yaani alipanga koni tu anasema. Yaani pale yeye alidili na koni tu. Mwalimu wa fitness bwana, weka koni pale, weka koni pale, basi
Bwana Miloud utakuwa ndio anaweza kawa ndio kocha pekee ambaye kasajiliwa kwenye timu na akakaa muda mfupi na kuondoka.
Ya kabisa kabisa. Na hakuna zengwe lililoendelea baada ya kuondoka.
Kocha ambaye aliambulia kupanga koni tu, alafu yani
Kabisa, anamwambia fitness coach bwana, panga koni mita moja moja, mita moja moja ile pale weka mita tatu tatu. Nataka waelewe stretch katika umbali huo nione fitness yao ikoje, afu baada ya hapo ajaenda kufanya kuona kwenye game wanampa matokeo ya kiasi gani.
yeah.
Matokeo yake akaenda kuyapata akiwa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo hizi management za makocha pia safari hii pia zimeanza kuwa na mwamko mkubwa sana katika nchi za Afrika. Kwa hiyo ndio maana hata alipofika Dar es Salaam Young Africa, Dar es Salaam Young Africa walikuwa katika hali ya zimamoto kwamba imetokea Sead Ramovic walikuwa na mkataba naye, lakini pia naye pia akapata deal lingine, na wao wakachungulia wakaona kwamba kwa uwezo aliokuwa nao Sead Ramovic, matokeo ambayo wameyapata kupitia Sead Ramovic na uwezo ambao wanataka kwenda kumchukua Miloud, it's better wakawa na Miloud kuliko kuiacha timu katika mabenchi ambao wanakuwa wamesalia.
Okay. Yeah. Ndio.
Lakini management ya Miloud wenyewe walikuwa wanatazamia kuipata ofa kubwa zaidi ya Yanga. Kwa namna ya kuweza kuipata ofa hiyo lazima waweze kuweka katika matazamio ya miezi 6.
Okay.
Sasa ukiweka matazamio ya miezi 6 kimkataba ni kwamba wewe ukiwa katika mkataba wa miezi 6 unaruhusiwa kuweza kufanya biashara sehemu Nyingine.
Nyingine.
Ukijifunga mwaka mmoja, maana yake kwamba wewe uruhusiwi kufanya mpaka umalize mkataba wako au ubakishe miezi 6 ndipo uanze kufanya biashara na mtu mwingine.
Nyingine.
Kwa hiyo ndo maana yeye toka alipokuwa na Yanga management yake ilikuwa inazidi kuhangaika kutafuta masoko sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo ina maana hadi Yanga wenyewe wanakuja kushtuka, inakuwaje hapa?
Yes.
Tayari unakuta kwamba washaona mashimo ambayo tukienda tunaweza tukapata uraji wa kutosha, na ndio maana kwamba Ismailia wameweka dau ambalo anapata mara mbili na aliyekuwa analipata Yanga Afrika.
Ya kile ambacho Yanga Africa.
Na hiyo mara mbili, zingatia mara mbili, maana kwamba kuanzia kwenye sign fee mara mbili, kwenye mshahara mara mbili, kwenye bonus.
Yes.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu anakuwa anapima vitu vingi sana.
Yeah.
Apimi tu mshahara peke yake. Anapima kwamba je, timu ikiwa inafanya vizuri bonus yake inakuwaje na huku inakuwaje.
Na mimi nafaidika nini?
Umeona bwana? Kwa hiyo vitu vingi anaviangalia, anaona tunapiga twice. Kwa hiyo bwana niende tu huko kuliko kubaki hapa Tanzania.
Ebana, mimi naitwa Cisco, hizi ndizo ambazo zimetufikia. Mwalimu Miloud Hamdi ameachana rasmi na klabu ya Yanga na yuko zake Ismailia huko Egypt. Anaendelea kuwa kocha wa timu hiyo ndani ya mwaka mmoja, mshahara mnono kweli kweli na kila kitu kiko vizuri. Lakini nakusisitiza endelea kutumia ruta za Yas kwa sababu Yas bwana wako vizuri kweli kweli, na sasa wana ruta nzuri ambazo zina spidi ya ajabu mno. Ruta zao utazipata kwa bei nafuu mno, lakini ukipata ruta ya Yas bwana, hakikisha una enjoy maisha, unaiweka sehemu kila mtu atumie, kwa sababu yenyewe haina shida. Sio unakuwa na ruta inakuwa ya kichoyo, ukiunganisha watu watatu mtandao haueleweki. Yas hakikisha unakuwa na lundo la watu watumie tu, kwa sababu haina shida kukwama kwama wala spidi kupungua.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Unanipata vizuri eh? Bana, mimi naitwa Cisco Steven Mapuna hapa, tumezungumza mengi na mazuri, tosha kusema waila lika masalam, kwa heri.